Yes, bana, mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bana, moja story ambazo nitakumekea ni hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mama mzazi wa Zuchu, hapa namzungumzia bibi ya Khadija Omar Kopa, nguli ya muziki umetoka taarabu huko visiwani Zanzibar bana, kufunguka kwa uchungu na kutaja listi ya watu ambao wamekuwa wakichukia kuona mwanadada Zuchu akiolewa na bwana mkubwa Diamond. Amekuwa akichukia kumuona Zuchu akiwa karibu na bwana mkubwa Diamond kwa kuamini kwamba Zuchu amekuwa akipata faida kubwa sana kupitia bwana mkubwa Diamond, lakini pia Zuchu amekuwa akipata mafanikio makubwa sana kupitia bwana mkubwa Diamond. Kama tunavyofahamu ya kwamba waungwana bwana huwa wanapenda sana kumuona mtu akiwa anateseka, huwa hawapendi kumuona mtu akiwa katika mafanikio. Mara nyingi huwa wanafurahi sana kumuona mtu akiwa katika shida. Wakimwona mtu akiwa katika raha huwa wanachukia sana. Sasa labda tu niwaambie kwamba Zuchu hapati faida yoyote kutoka kwa Diamond, ikiwemo kile tu kidogo ambacho anakipata kutoka kwa Diamond kutokana na kazi ambayo amekuwa akiifanya. Mara kadhaa mmekuwa mkinihusisha kwamba sijui inategemea Zuchu aweze kunipatia kipato, sijui tunamtegemea Diamond ili tuweze kula. Itoshe tu kusema kwamba kabla ya Zuchu hajawa maarufu alishanikuta mimi na umaarufu, na katika umaarufu wangu sikuuchezea hivi hivi kama wengine ambavyo mnavyozani. Nilikuwa mwimba tarabu mkubwa sana mpaka hivi sasa nimekuwa nikifanya poa sana, nimekuwa nikipata show na show zangu ambazo nimekuwa nikizipata, nimekuwa nikipata pesa nyingi sana, nimekuwa nikiwekeza katika mambo yangu mbalimbali, biashara zangu mbalimbali ambazo zimekuwa zikiniingizia kipato. Sasa nimekuwa nikishangaa tu tokea Zuchu ameingia kwenye maisha ya Diamond, watu wamekuwa wakizungumza kuniambia kwamba sijui tumemfanya Diamond aweze kutupatia kipato, sijui tumemloga Diamond. Wengi wamezungumza yale ambayo amekuwa akiyazungumza. Sasa mimi kama msanii sishangai watu kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu ni kawaida, kwa sababu huwezi kuwa msanii alafu usizungumziwe kwenye mitandao ya kijamii. Hili swala kwangu limekuwa ni kawaida, lakini kinachoniuma ni kwamba watu kumuona mwanangu ya kwamba kama vile king'ang'anizi, watu kumuona mwanangu ya kwamba kama vile hawezi kuishi bila Diamond. Hicho ndicho ambacho kimekuwa kikiniuma, na ndio maana juzi kati nimekuwa nikizungumza kusema kwamba huu ugomvi wa Zuchu pale Wasafi nitaununua mimi na nitaenda kumtoa Zuchu pale Wasafi, na Diamond atanitajia kiasi ambacho anakitaka ili niweze kuvunja mkataba na Zuchu, kwa sababu wamekuwa wakimuona kwamba Zuchu hawezi kuishi bila Diamond, ili niwahakikishie kwamba Zuchu ana uwezo wa kuishi bila huyo Diamond ambao wao wamekuwa wakimzungumzia. Na labda tu niwaambie kwamba Zuchu huyu ambaye mnamuona hivi sasa, haitakuja kutokea tena kama mtamuona tena Wasafi, endapo kama nitaenda kumtoa Zuchu pale Wasafi, kwa sababu mmezoea kwamba Zuchu anagombana na Diamond afu baadaye anarudi pale Wasafi. Niwaambie tu kwamba kwa sasa nikienda kumtoa Zuchu pale Wasafi, sidhani kama anaweza karudi tena hapo Wasafi kutokana na hayo ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Na niwaambie tu kwamba Zuchu ndiye muhimili wa pale Wasafi. Endapo kama Zuchu ataondoka pale Wasafi, msitegemee kuiona leko la bwana mkubwa Diamond kama itaendelea tena kuwa kubwa. Ni kauli ambayo alizungumza mama yake na Zuchu kwa uchungu, kuonekana kwamba kwa nini mtoto wake amekuwa akionewa kwa mtoto wa kijamii, kwa nini mtoto wake ameonekana akiwa limbukeni, kwa nini mtoto wake ameonekana akiwa kama vile anafosi ndoa kwa bwana mkubwa Diamond, na mambo mengi ambayo watu wengi wamekuwa wakimshinikiza mwanadada Zuchu kuonekana kwamba kama vile king'ang'anizi kwa mzee mzima Diamond, wakati kumbe Diamond naye pia kuna namna ambavyo amekuwa akipata faida kutoka kwa mwanadada Zuchu. Lakini hawa watu ambao wamekuwa wakimchukia Zuchu hawaoni kwamba Zuchu naye pia ni msaada mkubwa kwa Diamond. Wanachoona ni kwamba Zuchu amekuwa akijua king'ang'anizi kwa bwana mkubwa Diamond. Yote haya ili mradi tu Zuchu aweze kuondoka kwenye maisha ya mzee mzima Diamond. Sasa mamake Zuchu ameendelea kutaja listi ya wale ambao wamekuwa wakimchukia sana mwanadada Zuchu. Kwanza kabisa kuonekana akiwa na bwana mkubwa Diamond, lakini pili kuwa katika mahusiano na bwana mkubwa Diamond katika swala zima la ndoa. Mamake Zuchu ameanza na mamake Diamond kwa kusema kwamba mamake Diamond yeye ndio namba moja. Kama mzazi hautaki kumuona mtoto wako akiwa na mahusiano na mwanamke, ni ngumu sana mtoto wako kuwa na ushirikiano na yule mwanamke. Ndio maana mara kadhaa watu wamekuwa wakimuona Zuchu ni king'ang'anizi kwa bwana mkubwa Diamond, kwa sababu haya yote yameanzia kwa mama yake na Diamond, kwa sababu mama yake Diamond yeye ndio namba moja ambaye amekuwa akizungumza kwa mtoto jamii kwamba hamtaki mtoto wangu katika maisha na bwana mkubwa Diamond. Lakini ukiachana mama yake Diamond, Esma Platnumz ambaye ni dada wa Diamond, naye pia ni miongoni mwa wale ambao wamekuwa wakichukia sana kumuona Zuchu bana akiwa katika maisha ya bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba mara kadhaa amekuwa akimtumia rafiki yake wa karibu Juma Lokole aweze kumchafua mwanadada Zuchu mdogo jamii, aweze kumzungumzia vibaya kwamba amekuwa akiforce ndoa na mambo mengi sana, kwa maana kwamba naye pia Esma Platnumz hamtaki mwanadada Zuchu aolewe na bwana mkubwa Diamond. Lakini pia bwana mkubwa Juma Lokole ni miongoni mwa wale ambao pia wamekuwa wakitumika vibaya na familia ya Diamond ili iweze kumchafua Zuchu kwa mdogo jamii, na tuliona juzi kati hivi bwana mkubwa Juma Lokole alifukuzwa kazi na bwana mkubwa Diamond hapo Wasafi FM kwa kosa la kumdhalilisha mwanadada Zuchu mdogo jamii, kusema kwamba amekuwa Amekuwa akifosi ndoa kwa mzee mzima Diamond. Lakini mwingine ni mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani, miongoni mwa wale ambao pia amekuwa akichukia sana kumuona Zuchu akiwa katika maisha ya bwana mkubwa Diamond, na mara kadhaa amekuwa akizungumza kusema kwamba atahakikisha anavunja ndoa ya Diamond na Zuchu. Sasa baadhi ya mashabiki kama vile walikuwa akihisi kwamba labda Mange Kimambi anamtaka Diamond kwa sababu naye pia haoni kwa nini yeye amekuwa akipambana sana kutaka kumuondoa Zuchu kwenye maisha ya bwana mkubwa Diamond. Hao ni watu ambao amewataja mamake Zuchu kwamba ndio namba moja ambao amekuwa wakichukia kumuona Zuchu akiwa katika maisha ya bwana mkubwa Diamond, lakini pia wamekuwa kama vile hawataki hivi kumuona Zuchu akifunga ndoa na bwana mkubwa Diamond kwa sababu ambazo wanazifahamu wao wenyewe. Ni kitu ambacho kiukweli kimehuzunisha sana baadhi ya mashabiki juu hiki ambacho amekizungumza mamake na Zuchu mpaka kufikia hatua kutangaza kwamba ataenda kumuondoa kazi mtoto wake pale Wasafi, na anahakikishia endapo kama Zuchu ataondoka pale Wasafi, kwanza hataweza kurudi tena kama walivyozoea, lakini pia leko la bwana mkubwa Diamond hapa nizungumzia Wasafi FM amini WCB haitaweza kusimama tena kwa sababu walikuwa wakimtegemea sana mwanadada Zuchu ili aweze kusukuma gurudumu la pale Wasafi, kwa sababu wasanii wake wa kiume hivi sasa bwana mkubwa Diamond ikiwemo bwana mkubwa D-Voice na Lava Lava, kwa sababu Mbosso tayari ameshatangaza kuondoka hapo WCB. Sidhani kama anaweza akafanya poa kama anavyofanya poa mwanadada Zuchu. Ni jambo ambalo kilikuwa limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Hii list ambayo amehitaja mamake na Zuchu, nadhani wewe mpenzi wa Bio Media unaifahamu. Sasa huenda labda amemsahau mtu ambaye naye amekuwa hapendi kumuona Zuchu akiwa katika mahusiano na bwana mkubwa Diamond. Sasa kama unamfahamu wewe mpenzi wa Bio Media mwingine ambaye pia hapendi kumuona Zuchu akiwa katika mahusiano na bwana mkubwa Diamond, hapendi kumuona Zuchu akiwa na bwana mkubwa Diamond, unaweza ku drop ya comment hapo chini ukamtaja kwa jina ili tuone kwamba naye pia ni nani ambaye amekuwa akichukia kumuona Zuchu akiwa katika maisha ya bwana mkubwa Diamond, akiwa katika mahusiano na bwana mkubwa Diamond. Baada ya kudrop ya comment hapo chini, tutakutana na video hiyo comment yako. I hope enjoy utofikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa nyingine kala kwa Trend Bio Media, ambacho naomba tu ni kuendelea kusana nasi bana kwa kubonyeza neno kwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna Trend Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update, maana Bio Media ni kitu chako bora ya kupatia updates zote kali za mastaa ambao wanapenda ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Baki nasi for more update.